Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi AL ARABIYATU BAYNA YADAYKA. Leo tupo katika kitengo nambari 5, Alwahdatu lkhamisatu, kitengo cha 5, Attaamu, chakula, washarabu, na kinywaji. Alardhu, kuonyesha. Alhiwaru alawwal, mazungumzo ya kwanza. Undhur, tazama, wastami', nasikiliza, wa aida, na rejea. Qasim anasema aina tadhhabu ya Salim, unaenda wapi ewe Salim? Salim anasema ila almat'am, kuelekea sehemu ya kulia. Almat'am ni ile sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kulia, kama mgahawa au sehemu yote ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kulia chakula. Qasim, kam wajbatan taakulu fil yawm, vyakula vingapi unakula kwa siku? Salim anasema akulu thalatha wajabatin, ninakula milo mitatu. Alfatur, mlo wa asubuhi au chakula cha asubuhi, walghada, na chakula cha mchana, walasha, na chakula cha usiku. Qasim, hadha kathirun jidda, hivi ni vingi sana. Ana mimi akulu wajbatan wahidatan, ninakula mlo mmoja. Salim, hadha qalilun jiddan, hiki ni kichache sana. Qasim, madha taakulu fil ghada, unakula nini katika mlo wa mchana? Salim, akulu al-uruzza wal khubza, ninakula wali na mkate. Wa madha taakulu anta, na unakula nini wewe? Qasim, akulu samak, ninakula samaki, wasalata, na kachumbari, walfakiha, na tunda. Salim, ma waznuk, ni upi uzito wako, ni upi wizani wako? Qasim anasema situna kilan, kilo 60. Wa ma waznuka anta, na ni upi wizani wako wewe, na ni upi uzito wako wewe? Salim anasema mi'atu kilin, kilo 100. Qasim, anta saminun jiddan, wewe ni bonge sana, wewe ni mnene sana. Salim, wa anta, na wewe nahifun jiddan, ni mwembamba sana. Alhiwaru thani, mazungumzo ya pili. Undhur, tazama, wastami', nasikiliza, wa aida, na rejea. Almudhifatu, mudhifa ni yule msichana ambaye anayefanya kazi airport kwa ajili ya kuwahudumia wale abiria ambao wanaoteremka katika ndege kwa ajili ya huduma ya chakula na huduma nyinginezo, ndio inaitwa almudhifatu. Madha tatlubina min at-ta'am, unataka nini katika chakula? Maana huyu anamuuliza huyu msafiri wa kike. Almusafiratu, msafiri wa kike huyu anasema ba'dha samaki wal uruzi min fadlik, baadhi ya samaki na wali tafadhali, yani tafadhali inahitajia hivyo. Almudhifa anasema wa madha tatlubina min ash-sharab, na unataka nini katika kinywaji? Almusafiratu anasema yule msafiri, ma taka maji, min fadlik, tafadhali nataka maji, fadlik. Almudhifa anasema wa madha tufallidina min alfakiha, na nini unapendelea katika tunda? Almusafir anasema at-tamra au al-inab, tende au zabibu. Almudhifa anasema hal tashrabina shai, je unakunywa chai? Almusafira la, hapana, ufadhilu alqahwa, ninafadhilisha au ninapendelea kahawa. Almudhifa anasema alqahwata bilhalib, kahawa na maziwa. Almusafira naam, ndio, alqahwata bilhalib, kahawa kwa maziwa au kahawa na maziwa. Almudhifa anasema hal turidina shay'an akhar, je unataka kitu kingine? Almusafir anasema la, hapana, wa shukran, na shukran. Almudhifa anasema afwan, sawa.
Kama tulivyoeleza kuhusiana neno afwan, na wengine afwan inatumika kama samahani, lakini katika ibara kama hizi inatumika afwan sawa. Alhiwaru thalithu, mazungumzo ya tatu. Undhur, tazama, wastami, nasikiliza, wa aida, na rejea. Azauju, mume anasema assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Azzaujatu, mke anasema wa alaikum assalam, na juu yenu amani. Azauju, ana jawanu jiddan, mimi ni mwenye njaa sana. Azauja, mke, alghadau ala almaida, mlo wa mchana upo juu ya meza, upo mezani. Azauju, ma hadha, nini hii? Samakun, samaki, wa lahmun, na nyama, wa dajajun, na nyama ya kuku, wa uruzun, na ubaba, wa salata, na kachumbali, wa fakiha, na tunda. Hadha kathirun jiddan, hivi ni vingi sana. Azauja, mke anasema la taakul, usile, la taakul, usile, ijlis, kaa. Azauju, mume anasema limadha, kwa nini nisila, kwa nini? Ana jauan, mimi nina njaa. Azauja anasema ladaina dhuyuf, kwetu sisi kuna wageni, ndio maana unaona vikolokolo vote hivyo. Azauja anasema ladaina dhuyuf, kwetu sisi kuna wageni. Man, nani? Yani wageni kina nani? Anauliza. Azauja, mke anasema walidi, baba yangu, wa walidati, na mama yangu, wa akhi, na kaka yangu. Azauju, aina dhuyuf, wako wapi wageni? Azauja, fi ghurfati aljulus, wapo katika chumba cha kukalia, ile chumba cha kukaa ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kukalia. Na insha Allah taala tuishie hapa, tukuja kuendelea darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.